Tunakushukuru kwa kuendelea kwa nasi na tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet. Hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la upasuaji wa kina mama kutoka nchini Marekani na moja ya hospitali pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili watakuwa na kambi maalum ambayo itahusisha masuala ya uchunguzi wa wanawake na wasichana ambao ni wahanga au wenye ulemavu unaotokana na vurugu za nyumbani, majanga ya moto na ajali mbalimbali na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Na tumepata bahati ya kutembelewa na Dr. Aidan Njau ambaye ni daktari bingwa wa masuala ya upasuaji kutoka hospitali ya Aga Khan. Karibu sana daktari. Halikadhalika tunaye Olais Stephen Lota ambaye ni meneja mwandamizi wa masuala ya masoko. Karibu sana Olais.
Shukrani sana.
Karibuni sana. Na kwa ufupi tu tuambieni kuhusiana na mpango wenu huu, kwa nini mnakuja nao wakati huu na utakuwa unahusisha mambo gani hasa? Karibu sana daktari.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Actually, mpango huu sio kwamba tumeuanza hivi sasa. Huu mpango una takribani zaidi ya miaka 5 kwa sasa, na tumekuwa tukiufanya mara moja kwa mwaka, na kuna kipindi tukafika tukaanza kupeleka karibu mara mbili kwa mwaka, japo tulipata changamoto kidogo wakati wa tatizo la ugonjwa wa uviko 19, lakini baada ya hapo tuliweza tena kurudi katika mstari na kuendelea na programu hii.
Ndio, ndio. Sasa na kwa ufupi sasa mtakuwa mnahusisha mambo gani hasa? Nimejaribu kutaja hapo, lakini mtu tupe ufafanuzi hapo kwa kina.
Kwa ufupi ni kwamba programu hii kwanza kabisa kama ulivyosema hapo awali ni kwa ajili ya kina mama na wasichana kwa ujumla. Hatuhusishi upande wa wanaume, tunaangalia zaidi upande wa kina mama kwa sababu ndio grupu au ni grupu katika jamii ambayo ina changamoto kubwa na matatizo ambayo tuna kwenda kukabiliana nayo au tunapenda kuwasaidia kaamini grupu hili ni wale ambao wamepata changamoto ya makovu makubwa kutokana na ajali mbalimbali. Ajali hizo zinaweza kuwa ni barabarani, inaweza kuwa ni matatizo ya majumbani, kuungua moto, kupigwa na manyanyaso mengine. Lakini
Na kabla hujaendelea, naona hiyo inakuwa ni fursa pia kwa mtazamaji wetu. Kama una swali mtazamaji, kama una swali ama kama una lolote ambalo ungependa kufahamu kuhusiana na programu hii na namna gani pia ya kuweza kufanikiwa kupata huduma hizi, unaweza kutumia namba yetu hiyo ya 0763 809 770 kutuandikia ujumbe ama swali lako ili basi uweze kufahamu namna gani ya kuweza kupata hizi huduma. Nikukumbushe, tunazungumza hapa kuhusiana na mpango maalum ambao unafanyika hivi sasa ama unatekelezwa hivi sasa na hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na taasisi moja ama shirika la kimataifa la upasuaji wa kina mama kutoka nchini Marekani, halikadhalika hospitali ya taifa ya Muhimbili, kuweza kuona namna gani watu ambao wamekuwa wahanga wa vurugu za nyumbani, majanga ya moto na ajali mbalimbali, wakina mama ama wanawake wanaweza wakapata huduma za upasuaji na huduma nyingine ama watu wengine wenye makundi yanayohusiana na haya ambayo nimeyataja. Na ulikuwa unazungumza hapo zaidi Dokta, sasa ukawa unaelezea kitu ambacho kinafanyika. Karibu endelee.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali ni kwamba tunaangalia zaidi kundi hili katika jamii kwa sababu ndio kundi ambalo linaathirika zaidi. Lakini tufahamu kwamba akina mama na wanawake kwa ujumla ndio msingi mkubwa katika jamii, na tukirekebisha msingi huu jamii ndio inaweza ikasonga mbele. Kwa hiyo tunaangalia wale ambao wameathirika katika hali hiyo, lakini pia tunakwenda mbali zaidi kwa wale ambao labda wamepata matatizo wamepata saratani na hasa saratani labda ya matiti ambayo ndio ina shida kubwa kwa ulimwengu mzima kwa sasa hivi, na ikatokea labda amepata tiba ambayo tiba yenyewe imepelekea kutolewa titi. Kwa hiyo pia tunajaribu kuwafanyia kutengeneza titi jingine ili arudi katika muonekano wa umama. Kwa hiyo na ile kujihisi kwamba ana tatizo au ana kilema Inakuwa imetoweka, na hivyo anaweza akarudi akaendelea na shughuli zake kama kawaida katika jamii na kwa kujiamini zaidi. Kwa ujumla ni kwamba tunajaribu kuwajengea imani na kujaribu kuwajengea kujiamini kupitia matibabu hayo.
Sawa sawa.
Olais, hebu tugusie kuhusiana na kambi hii.
Asante. Kambi hii tumeanza kwa kufanya kampeni ya kuweza kuhafikisha taarifa hii kwa umma. Tumekuwa katika vyombo mbalimbali vya habari tukifanya hichi ambacho tunakifanya leo, na kwa sababu tuna kambi kubwa ambayo tunaifanya tarehe 22 siku ya Jumamosi Oktoba hii pale katika hospitali ya Aga Khan, lakini pia kupitia mtandao wa vituo vyetu vya utoaji wa huduma vya afya nchini ambavyo tunavyo katika mikoa 13 nchini, tunafanya zoezi kama hili. Na hata kabla ya hili la tarehe 22 tumeanza weekend, juma lililopita tulikuwa Zanzibar ambapo tumefanya kambi ya uchunguzi kule Zanzibar, ikiwa ni mara ya kwanza toka zoezi hili limeanza, na tunashukuru kwamba tumefanikiwa kuweza kuwaona wenye uhitaji wengi Zanzibar. Tunahitaji kesi zaidi ya 35 kwa awamu hii kwa ajili ya upasuaji mkubwa na mdogo, lakini zaidi tumefocus katika zile procedure kubwa. Kwa hiyo tumeweza kufanya kampeni kwa kuwafikia jamii kuanzia ngazi ya jamii, kuanzia kupitia makanisa. Tumejaribu kushirikisha vyombo vya habari, redio na TV, lakini pia kwa sehemu ya nyingine tumetumia mitandao ya kijamii ambayo umeona kwamba ina nguvu zaidi, na kwa sababu tunaelewa kwamba wenye uhitaji huu wengi wako vijijini na sehemu ambazo pengine taarifa ni ngumu kufika, tumekuwa tukitumia serikali kupitia serikali za mitaa.
Na kwa anayetufuatilia na ni mhanga mmoja wapo na angependa pia kupata huduma hii, nini ambacho anapaswa kufanya?
Ndiyo. Cha kwanza ni kupata taarifa kama hii, na pili kuchukua jukumu la kuungana na sisi siku ya Jumamosi kwenda katika kituo cha afya cha Aga Khan ambacho kipo karibu na yeye katika mikoa ambayo tupo na maeneo ambayo tupo, na wale ambao wako Dar es Salaam na maeneo ya karibu, ningewasia au kuwaomba basi wafike mapema sana siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi katika hospitali ya Aga Khan pale Ocean Road, na kuanzia saa 2 zoezi la uchunguzi litaanza kuelekea majira ya mchana saa 7 kwenda saa 8. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi na tunawasihi pia kina mama na watoto wa kike, kwa sababu tumeona kwamba tunapata uhitaji pia watoto wa kiume, lakini kwa bahati mbaya bado ajenda imebaki kuwa upande wa kina mama na watoto wa kike.
Ndio. Kwa nini?
Kikubwa daktari, hili ni swali ambalo tunabidi tulijibu. Kila wakati nikija nauliza kwa nini.
Msaidiane.
Daktari amegusa kwamba wahanga wakubwa katika maeneo ambayo tumejaribu kuangalia, ukiangalia shughuli za majumbani ni kina mama na watoto wa kike ndio wanaingia jikoni, wanafanya shughuli za kawaida. Lakini la pili, hata ukienda kwenye zile domestic violence, ukiangalia ugomvi ukitokea majumbani, wahanga pia wakubwa katika hili tunafahamu kabisa kwamba ni kina mama na watoto wa kike. Na ni kundi ambalo pengine kwa kiasi kikubwa limeonekana kwa tafiti kuonekana kuwa na uhitaji mkubwa katika eneo hili zaidi ya watoto wa kiume. Lakini sizungumzi kwamba hatuna wanaume wanaohitaji huduma hii. Pengine mwakani au kipindi kinachokuja tutajaribu kuona namna gani hili litaweza kutengenezwa wigo mpana zaidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa msisitizo, kwa hiyo ni matibabu ambayo yanapatikana bure, si yanatolewa bure.
Ni bure na zoezi hili ni bure kuanzia uchunguzi pia na swala la malazi wanapokuwa pale hospitali, na eneo la tatu swala la matibabu kwa maana ya zile procedures zitafanyika bure kabisa, hakuna gharama yoyote. Gharama itakayokuwepo hapo pengine ni ile ya usafiri ya wewe kutoka eneo ulipo, bure.
Kwa mpaka mtu anapona. Kwa kama mtu amepata changamoto ajali, lakini nyumbani, sio? Ama labda imetokea vurugu pale nyumbani, ameumia, ama ameungua na moto, zote hizo anapaswa kufika katika maeneo ambayo umeelekeza, sio?
Kwanza nitataka ifahamike kwamba matatizo haya yanategemea na ukubwa wa tatizo, na ndio maana tumesema kwamba tunakuwa na hizo camps na mpaka huko mikoani, na sasa hivi ukiangalia ni kwamba tunaenda mpaka kwa ndugu zetu wa Zanzibari.
Ndio. Ndio.
Ukikusanya wote Utakuta ni watu wengi sana. Kwa hiyo tunaangalia wale hasa ambao wamepata matatizo makubwa.
Ndio.
Kuna mtu ameungua, amepoteza sura ya uso, ameungua, viungo vimejikunja, hawezi tena kutumia kiungo chake, amepata kovu kubwa, shape yake imeharibika, watu kama wale. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwafanyia operation, na operation hizi ni kubwa, kuwarudishia hali yao ya utu na ili warudi katika hali ya kawaida, japo sivyo kama alivyokuwa awali, lakini walau aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida na kurudisha viungo viweze kufanya kazi kama kawaida.
Ndio. Asante sana daktari, shukran sana. Nafikiri imeeleweka vizuri na watazamaji wameweza kuelewa vizuri. Asanteni sana kwa kutolea ufafanuzi. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Shukrani sana, asanteni sana.
Kama kuna jambo labda ungependa kwa ufupi sana, maana kama una
Kwa ufupi sana ningeweza kusema kwamba tafadhali sana Watanzania mhamasike katika hili, kwa sababu kama mnavyoona fursa hii kwamba tumeitoa ni bure, tunatibu bure, na mgonjwa akishafika pale atapata matibabu bure mpaka anapoondoka. Kwa hiyo hii ni fursa chache sana na matibabu haya ni ya hali ya juu, na mkumbuke kwamba tunashirikiana na madaktari kutoka Marekani ambao wote wanapokuja hapa tunabadilishana utaalamu, wanakuja na vifaa vyao ambavyo ni high tech.
Ndio.
Kwa hiyo msikose kuhamasishana na kuja kupata matibabu haya.
Asante sana. Cha kufanya tu ni kutembelea kituo kilichopo karibu nawe cha hospitali ya Aga Khan ama kituo chochote cha Aga Khan ambacho kipo karibu na wewe, utapata matibabu hayo bure kabisa. Tunahitimisha hivyo. Naitwa Goodluck, niko Harida, tutarejea muda si mrefu.